Sekta yetu ya madini inaongozwa na sera ya mwaka 2009, na kama tunavyojua kwamba unapotunga sera basi baadaye itafuatiwa kutungwa sheria ya madini. Kwa hiyo sera ya mwaka 2009 ndiyo iliyozaa sheria ya mwaka 2010 ambayo ilikuja kurekebishwa mwaka 2017, na sheria hii ya mwaka 2010 iliifuta ile sheria ya mwaka 98. Sasa nirejee malengo ya sera ya madini ya mwaka 2009. Lengo lilikuwa ni kuendelea kuvutia uwekezaji katika utafutaji na uchimbaji madini nchini, lakini pia ilikuwa ni kuendeleza ushiriki wa serikali katika miradi ya mkakati. Na jambo lingine ambalo lilikuwa la msingi sana katika sera hii ilikuwa ni kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za uchumi, lakini pia ilirejea uongezaji thamani wa madini ufanyike ndani ya nchi na kuwatambua wachimbaji wadogo kama sehemu ya msingi katika sekta. Lakini statement ambayo ni ya kitakwimu katika sera ilikuwa ni kuwa tunapofika mwaka 2025 sekta ya madini iweze kuchangia katika pato la taifa kwa 10%. Hilo lilikuwa ni tamko la kisera. Na malengo yote haya yaliweza kutafsiriwa katika sheria ya madini iliyotungwa. Hata hivyo, usimamizi wake ulikuwa ni hafifu. Hatukuona ufungamanishaji, hatukuona ile thamani. Lakini pia makampuni ya uwekezaji yaliendelea kutumia mikataba ya uendelezaji madini, Mineral Development Agreements, ambayo ilikuwa na masharti ambayo yalifanya taifa lisiwe na manufaa ya sheria hiyo na sera hiyo. Sasa hicho ndicho ambacho kilipelekea marekebisho ya sheria ya madini yaliyofanyika mwaka 2017, na lengo likawa sasa ni kuwezesha wananchi na taifa kwa ujumla kunufaika na rasilimali ya madini katika dhana ya permanent sovereignty over natural resources. Na ili kufanikisha hili, wote mtakumbuka sheria mbili zilitungwa ambazo ni Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty, lakini pia Natural Wealth and Resources Contracts Review and Renegotiation of Unconscionable Terms. Yawezekana maneno haya ni magumu, lakini sheria hizi mbili zilitaka serikali iweze kuwa na nafasi kujadili tena upya ile mikataba. Na mfano halisi ni yale majadiliano ya Barrick na serikali yaliyomzaa Twiga Minerals Corporation. Na kwa msingi huo, umiliki wa madini sasa, petroli na gesi asilia, ukawa chini ya usimamizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya wananchi wote.
Lakini pia tunaongea habari ya uongezaji thamani. Tuna refineries tatu. Taji, naomba unipe muda kidogo hapa. Mara nyingi sana Watanzania tunapoongea kwenye mitandao wanasema look at Rwanda, they have a refinery. Tanzania tuna refinery tatu zenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo tusipende kuongea ya wengine, ya kwetu tuyaongee. Tunazo refinery tatu, tumetoa smelters leseni 6, kwa hiyo tunakwenda vizuri. Lakini pia ongezeko la kampuni za Kitanzania katika kutoa huduma kwenye migodi, 66% ni kampuni za Kitanzania, iliyobaki ndiyo kampuni za kigeni, jambo ambalo tulikuwa hatujalifanya huko nyuma. Niende katika fursa na mustakabali. Bado sekta yetu haiko mature enough, kwa maana ya kwamba Australia wanaongelea habari ya miaka 100 ya mining, lakini bado wanafanya exploration. Kwa hiyo hatuwezi tukaridhika kusema kwamba exploration inapaswa kukoma, migodi inaisha. Tunahitaji tupate migodi ya kati, hata kama sio world class deposits. Lakini pia Bado tunahitaji teknolojia katika migodi hasa ya wachimbaji wadogo na wakati. Ukienda Mundarara kule kwenye rubi, wanatumia teknolojia rahisi sana kupata ile rubi. Kama kuna teknolojia tungeweza kufanya uzalishaji ukawa ni mkubwa, lakini tunahitaji bado mashine za ukataji madini ya vito. Kwa sasa tunaruhusu madini yenye ukubwa chini ya gramu 2 ya vito kwenda nje ya nchi, yanawapa faida wale wengine kwenda kukata, lakini kama ikiletwa hapa, maana yake inakatwa hapa hapa.